Sifa. Naam, mpenzi rafiki yangu, karibu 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 tena na kukaribisha hapa katika meza ya kinabii, na mimi ni rafiki yako Chombo Profeti kutokea hapa hema ya wenye haki Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Kwa hiyo popote ulipo, nachukua nafasi hii kukaribisha tena majira haya ili uweze kuisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu na ya wengine kwa ujumla. Andaa moyo wako sasa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Pokea sifa milele. Roho, pokea sifa milele. Roho, hakuna mwingine milele. Oh. Pokea sifa Roho, pokea sifa Bwana, pokea sifa milele. Oh, rabashakandara. Pokea sifa Bwana. Kandaraboshiki milele. Pokea, pokea. Oh, oh. Oh.
Tunakubariki Baba, tunakuinua, hakuna mwingine kama wewe, juu yako hakuna kama wewe.
Baba tunakuinua, Baba tunakutukuza. Hakuna Yesu juu yako, hakuna kama wewe.
Oh, asante Roho Mtakatifu, ubarikiwe.
Asante Roho Mtakatifu, ubarikiwe Bwana, utukuzwe Bwana. Majira haya ni yako. Jiandae mtoto wa Mungu mahala ulipo. Oh, endelea kupaza sauti kumtukuza Bwana.
Roho
Mimi nakukaribisha mezani kwa nabii.
pokea sifa
Andaraboshi. Endelea kujiandaa, vuta kiti chako, tulia sebuleni kwako ama mahala popote ulipo, maana meza ya nabii iko tayari kwa ajili yako. Mara tu baada ya wimbo huu, neno la Bwana, neno la uzima litakujia kwako. Haleluya! Oh! Haleluya, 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 haleluya. Ora enda rababosha rapa shakanda rata. Yeah, hey, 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 hey. Oh, ho, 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 ho. Rabababababo. Tuko tayari Mungu. Oh, haleluya. Rata pashakandarata. Roho. Yeah. Rapa shakandarata. Pokea sifa Bwana. Yenda rabo. Yanda. Mezani kwa nabii leo pana neno kutokea kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wake wa 14. Ndilo neno lililopo mezani kwa nabii leo. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Mungu wetu atusaidie. Ikiwa watu walioitwa kwa jina la Bwana, ikiwa watu walioitwa kwa jina la Bwana, sio kila mtu, watu walioitwa kwa jina la Bwana wakiamua, watu walioitwa kwa jina la Bwana wakiamua kunyenyekea na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema nini maana yake? Ina maana wakati taifa linapoingia kwenye matatizo, mara zote tusiwaze ni adui, lakini adui mkubwa ni watu walioitwa kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi na wewe tulioitwa kwa jina la Bwana ni watu ambao Mungu anatuheshimu sana. Ni watu ambao Mungu anatuamini mno, anatuamini mno mno mno. Asingetegemea mambo mabaya yatokee kwetu, yafanywe nasi. Mungu alipokuweka kwenye taifa fulani, Mungu alipokuweka hapo mahala, ana maana wewe ni mwakilishi wa Bwana mahali hapo, maana umeitwa kwa jina lake. Sasa Mungu hategemei wewe kufuata njia mbaya. Unapotokea wewe unaanza kuziacha njia za Bwana na kufuata njia mbaya, ndipo Biblia inaniambia Mungu anaipiga nchi. Kwa hiyo matatizo ambayo watu wanayapata katika taifa, katika dunia leo, ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu kuacha njia za Bwana na kwenda katika njia mbaya. Ndiyo sababu Bwana anatualika, ikiwa watu wake tulioitwa kwa jina lake tutajinyenyekesha na kutafuta uso wake na kuacha njia zetu mbaya. Ina maana tumeacha kutafuta uso wake, tumeziendea njia mbaya, sisi tulioitwa kwa jina lake. Haleluya, haleluya! Mungu atusaidie sana. Hazungumzi habari za watu wasiomjua yeye. No, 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 no. Biblia inasema kwa neno la Bwana kwamba watu walioitwa kwa jina lake, watu walioitwa kwa jina la Bwana, ikiwa wataacha njia zao mbaya, ndipo Mungu aiponye nchi. Kwa hiyo nchi imeingia katika shida na tabu kwa sababu ya watu wa Mungu ambao wameacha njia za Bwana na kufuata njia mbaya. Wameacha sauti ya Mungu na kufuata sauti zao. Watu wameacha kuwahubiri watu toba. Wameacha kuwahubiri watu habari njema. Wanawahubiri watu habari mbaya. Na huko ni kumwacha Bwana na kuifuata hiyo njia mbaya. Mungu atusaidie. Watu wameacha kuhubiri kweli. Oh, wameanza kuhubiri dini zao. Hey, wameanza kuhubiri madhehebu yao. Wameanza kuhubiri mali zao. Wameacha kuhubiri kweli ambayo ingeweza kumweka mtu huru kila mmoja. Maana Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Haleluya, haleluya. Nazungumza na wewe mtumishi wa Bwana ambaye leo umesema watu wameliacha, wamemwacha Mungu. Naona kuna watu wanazungumza, wanasema viongozi wa serikali za mataifa yao wamemwacha Mungu, wamemwasi Bwana.
Lakini kabla hujalaumu viongozi wa serikali wa taifa lako, umejitazama wewe njia zako, huoni kwamba wewe ni sababu ya taifa mahala ulilopo kuingia katika tabu? Huoni kwamba wewe ni sababu ya familia yako kupitia inachokipitia? Huoni kwamba wewe ni sababu? Kwa nini huoni kama wewe ni sababu? Mbona unajihesabia haki? Lazima ujue wewe ni sababu. Wewe mtu wa Mungu ndiye tegemeo la Mungu. Wewe ndiye balozi wa Mungu duniani. Kabla hujalaumu viongozi wa serikali yako, angalia wewe, ukuacha njia zako za Bwana na kuenda njia mbaya. Hukumwacha Mungu na kufanya mambo binafsi kwa kujitetea nafsi yako. Maana Biblia inasema nitakaye kwanza aikane nafsi yake. Nawe hujaikana nafsi yako, umechagua kuitetea nafsi yako, umesababisha taifa limeingia katika tabu kwa dhambi yako wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana. Naposema wewe namaanisha hata mimi pia. Ndiyo, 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 hata mimi pia. Maana watu viongozi wa kisiasa hawawezi kuwa na majibu na masuluhisho la maisha ya wanadamu duniani. Mungu hakuwaweka hao. Kuna watu ambao Mungu amewaamini. Mimi na wewe Mungu ametuamini na akatuchagua tumwakilishe katika dunia, akatia nuru kwa kila mmoja wetu, ili dunia yenye giza ipate kuangazwa nasi. Lakini leo nini tumefanya? Tazama wewe mwenyewe, nini tumefanya? Mbona tumeacha kuangaza? Mbona tumewasha taa na kuziweka uvunguni? Mbona hatutoki tuwaeleze watu habari njema za Yesu? Mbona tunaeneza chuki? Mbona wenyewe kwa wenyewe tunachukiana na makanisa yanafungwa kwa ajili ya chuki zetu binafsi? Huu ni ujumbe kwako uliyeitwa kwa jina la Bwana. Kama utajinyenyekeza, utatubu na kuacha njia mbaya. Sikiliza, unaweza ukawa sababu ya hao watu wengine wasiyemjua Mungu ambao hawajaitwa kwa jina la Bwana kupigwa kwa sababu yako. Na wakipigwa kwa sababu yako, na wewe uko ndani yake. Haleluya! Kasome ile Ezekieli 6, utaona Mungu anapotaka kupiga taifa, ghafla anasema upanga huo, roho ya kuwa ianzie katika nyumba yake, ianzie kwa watu wake. Bwana asifiwe. Tusiwe wajanja mbele za Bwana. Mungu hana ujanja ujanja. Mungu hana ujanja ujanja. Mungu haangalii sura yako. Mungu haangalii unafananaje katika dunia hii. Mungu anaangalia namna ambavyo unaenda mbele zake kwa uaminifu, wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana. Sasa ninalo jambo la kusema kama nabii wa Bwana, na kuita wewe na mimi tulioitwa kwa jina la Bwana. Kama tunataka mara zote kupata suluhisho la maisha ya watu tunaowaongoza, la maisha ya kila roho ya mwanadamu, lazima sisi kwanza tuhakikishe Hatuendi katika njia mbaya, maana Biblia inasema njia zetu mbaya sio njia za Bwana. Njia zetu mbaya, njia za Bwana ni njema, njia za Bwana ni uzima. Ile Kumbukumbu la Taurati sura ya 30 na mstari wa 19, Biblia inasema nimeweka uzima na mauti mbele yako. Na kisha Mungu anashauri hapo chini, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mtumishi wa Bwana, umechagua mauti badala ya uzima. Umechagua kuendea njia zako mwenyewe. Oh, ndiyo maana nina muda huu wa kukualika leo mbele za Bwana. Twende mbele za Mungu tukatake rehema, tukinyenyekea mbele zake. Maana yake Mungu anatuambia tumeacha kunyenyekea mbele zake. Tumenyenyekea umaarufu tulio nao aliyetupa mwenyewe. Tumenyenyekea binadamu ili kulinda vyeo vyetu. Tumenyenyekea mali badala ya Bwana aliyetupa hizo mali. Sikiliza nikwambie, mtumwa hata siku moja hawezi kuwa mkuu kuliko bwana wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kuita uliyeitwa kwa jina la Bwana, wewe pamoja nami twende mbele za Bwana tunyenyekee. Haleluya. Tumwambie Mungu tuko tayari kuacha njia zetu mbaya. Tumwambie Mungu tuko tayari kuacha uovu wetu, maana yawezekana tunatenda uovu sirini. Yawezekana tunafanya dhambi na watu tunaoongoza hawajui. Tumejificha katika giza nene. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Bwana uliyeitwa kwa jina la Bwana, Mungu anatumia pumzi yako na yangu kuchunguza kila hatua tunayopiga. Kwa hiyo hakuna jambo unaloweza kufanya ukamficha Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna. Haleluya. Tuhurumie watu wasio na hatia. Watu wanaingia kwenye uovu kwa sababu yetu. Tumeungana na matendo ya giza badala ya sisi kuwa na matendo ya nuru, badala ya sisi kuwa nuru na kuangaza. Taa zetu tumezifunika uvunguni. Na kualika mpakwa mafuta wa Bwana, na kualika mtumishi wa Mungu, na kualika wewe mwaminifu wa Bwana, na kualika wewe mwenye haki wa Bwana. I invite you everywhere, whatever you are on earth, whether Africa, Asia, America, Europe, all over the world, all over the world, I invite you. When you know that you are calling by his name means our Lord Jesus, I invite you to repent. I invite you to repent, my dear brother, my dear sister. Repent our sign. God will hear. God is ready to hear his people. Not everybody. In the only one, is only one who have called by his name. When he will cry and leave his wicked ways, God will hear from heaven and will heal our lands. If really you want our land to be safe, I call you, I invite you To repent. Sikiliza, mkaribie Bwana atatukaribia. Watumishi wa Bwana, Mungu anatuamini kwa ajili ya mataifa. Mungu anatuamini kwa ajili ya nchi uliopo. Mungu anatuamini kwa ajili ya mahali alipotuweka. Ndiyo maana ninakuita leo. Oh, njoo tumlilie Bwana. Njoo tumlilie Bwana. Ni mimi na wewe tulioitwa kwa jina lake. Hii COVID si kitu, lakini imekuja kwa sababu ya watu walioitwa kwa jina lake wameziacha njia zake Mungu na kwenda katika njia mbaya. Kila jambo baya linalotesa taifa, hiyo ni ishara ya sauti ya Mungu kwamba wewe uliyeitwa kwa jina lake na mimi niliyeitwa kwa jina lake, kwa namna moja ama nyingine tumekwenda katika njia mbaya na kuziacha njia zake Bwana. Mabaya ni sauti ya Mungu. Mabaya ni ishara ya Mungu kwamba tumeenda katika njia mbaya, na mpaka tutakaponyenyekea na kuacha njia zake mbaya. Mabaya ni sauti ya Mungu kwamba tumeacha kujinyenyekeza mbele zake. Ndiyo maana anatuita tunyenyekee mbele zake. Mabaya ni sauti ya Mungu kwamba watumishi wake tumekaa kando ya sauti yake, tumeziendea sauti zetu wenyewe. Mabaya unayoyaona yanatokea duniani leo ni sauti ya Mungu kwa watumishi wake. Everybody you see on this world is a voice of Lord. That is people who are calling by his name. They gone out of his ways. This is the voice of Lord. COVID, it is the voice of Lord to his people who are calling by his name, that we are going out of his ways. And for lovely he called us to turn back on his way. Sikiliza, hatuna ujanja mbele za Bwana, lazima tunyenyekee mbele zake. Hakuna ujanja ujanja, hakuna kuwasingizia walevi wale wakati wewe ni mzinzi chini kwa chini na ni mtumishi wa Bwana. Hakuna kuwasingizia watu wale wakati wewe ni mchawi, ni mshirikina, ni muongo, unafundisha mafundisho ya kwako, unafanya mambo ya kwako kinyume na njia za Bwana. Wewe nami ndiyo sababu ya Mungu kuipiga nchi. Lazima tusimame mbele za Bwana, tunyenyekee. Sikiliza, ni sauti kwamba unyenyekevu ndani yetu umeondoka. Mabaya ni sauti kwamba tumeacha njia za Bwana. Haijalishi ni Kongo, haijalishi ni Rwanda, haijalishi ni Japani, haijalishi ni Amerika, haijalishi wapi unaposikia sauti hii, haijalishi ni baba askofu, haijalishi ni papa, haijalishi ni nani. Kama umeitwa kwa jina la Bwana, ina maana mabaya haya yanayolipata dunia leo ni ishara ya sauti ya Mungu ikitulilia kwetu kwamba tumeacha njia zake na kufuata njia zetu mbaya. Na hii ni sauti ya aibu. Hii ni sauti ya aibu kwa tulioitwa kwa jina la Mungu aliye hai, tulioitwa katika Yesu Kristo. Ni sauti ya aibu. Taifa linapopatwa madhara mabaya, kama ni sauti ya Mungu tumetenda njia mbaya, ina maana Mungu anatuumbua mbele za watu wake tunaowaongoza kwamba sisi ni watenda mabaya. Lakini Mungu alivyo wa upendo anasema nasi kwa mifano. Yamkini wale hawajui, lakini mimi najua, wewe unajua njia zetu tunazozipitia.
Sikiliza, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipatwe kufanywa upya siku za kuburudishwa, maana siku za kuburudishwa zimetoweka, tumaini la watu limetoweka. Mnawainua wanasayansi bure kwa ajili ya uzembe wetu, watumishi wa Mungu. Tunaacha njia mbaya, tunaacha njia za Bwana, tunafuata njia mbaya, baadaye tunawalalamikia wanasayansi. Hapana, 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 hapana. Wote turejee njia ya Bwana. Na kuita meza yangu kama nabii wa Bwana leo. Mungu amenituma kukualika turudi mbele zake, wewe uliyeitwa kwa jina lake. Tunyenyekee na kutubu. Lakini si tu kunyenyekea na kutubu, sharti tuwe tayari kuacha kila njia mbaya tunazoziendea. Mungu atasikia. Hilo ni neno la kinabii toka mbinguni, ataiponya nchi yako mahala ulipo. Haleluya!
Mungu wangu wewe Bwana, mbele zako hakuna nina mimi nina mikono yangu Yesu mbele zako Majeshi, wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu mwenye uweza. Na kuabudu Bwana, na kuabudu Mwokozi, na kuabudu Mungu. Matendo yako ni makuu mno, matendo yako ni ya ajabu Kristo. Oh! Hey! Baba, na kuabudu mimi, moyo wangu unasikia kuimba sifa zako, moyo wako unasikia kusimulia matendo yako. Moyo wangu Bwana hauwezi kukusifu, lakini sifa zangu zipokee na kuabudu Mungu wangu. Damu yako ni damu yenye nguvu Yesu. Rapapashakarapo remakarababosa. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Msimulie Mungu, msimulie Mungu, mtukuze Bwana aliyekupa uhai. Bwana, nakuabudu mimi na watoto hawa. Mungu, wengine wametayari, lakini Bwana wewe umetusamehe, wewe umetupa uzima, wewe umetupa kushinda. Baba nakuabudu, Baba nakuabudu. Shida zangu naachana nazo, nimeona ni kuabudu wewe. Pokea sifa zangu Mungu, ewe Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, usizibe sikio lako. Mungu, sikia sala za watoto wako, sikia ibada za watoto wako. Tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kukuabudu wewe. Wewe ni Mungu uliye mkuu, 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 wewe ni Mungu uliye mkuu. Oh, unaweza wewe, unaweza Bwana. Tabu niliyo nayo ni ndogo kuliko wewe, shida niliyo nayo ni ndogo kuliko wewe. Wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe unaweza jemedari. Fungua kinywa chako, paza sauti, mwabudu Bwana, paza sauti, mwabudu Bwana. Mwambie Mungu unaweza, mwambie Baba unaweza, mwambie wewe ni mwaminifu, mwambie wewe ni mwenye nguvu, mwambie hakuna mwingine kama wewe, mwambie hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe Mungu tunakuabudu. Tumechagua kulichinja jina lako, tumechagua kulitia jina lako, maana umesema wanaheri walitiao jina lako, maana wataokolewa. Umesema wana amani waipendao sheria yako. E Bwana, e Bwana Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Asante Mungu uliyetuachia tena siku ya leo. Asante Mungu uliyeachia vinywa vyetu tukuabudu. Kuna wengine ni mabubu hawawezi kuongea, wanafungua vinywa vyao wakikusifu hata kwa yeye. Lakini Bwana, mimi umenipa neema kinywa changu na ulimi wangu unatamka. Wacha nitamke matendo yako makuu, maana nalisema, e Bwana, sitakufa nitaishi, ili nisimulie matendo yako yaliyo makuu. Nami niko Bwana kusimulia matendo yako makubwa. Niko hapa kusema Mungu unaweza, niko hapa kusema Mungu unaokoa, niko hapa kusema Mungu una nguvu. Rapashakatarabo Rema moshaka. Una nguvu Mungu kwa ajili ya Rwanda, una nguvu kwa ajili ya Uganda, una nguvu kwa ajili ya Kongo, una nguvu kwa ajili ya Afrika yote, una nguvu kwa ajili ya Tanzania Mungu.
Unatosha Jehova,
Oh, rabashakandara
naja nawe,
kandaraboko yebosakandarabashaka ripapashakandara
naja nawe unaweza, unatosha Jehova,
kandarabo shandarababa.
usiyeshinda jambo
Hebu mwabudu Bwana, mwambie Mungu, sema na Mungu juu ya haja zako, sema na Mungu juu ya haja zako. Jiachie mbele za Mungu, yeye ni baba yako, yeye ni baba yako, yeye ni baba yako.